Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa. Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Kwa majina naitwa Eva Nangela, ni diaspora kutoka Italia. Tumekuja Tanzania kuja kumsapoti mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi hichi. Ni mama ambaye ametupigania sana katika kuturudisha nyumbani wana diaspora, kutupa opportunity za kuja nyumbani. Amekaa na sisi. Kwa hiyo katika kipindi hichi cha uchaguzi tumeona kwamba na sisi tumsupport yale mema ametutendea kama wana diaspora, ametuwezesha tupate hadhi maalum tuje nyumbani, tukae huku nyumbani. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba tuungane, tuje pamoja kuja kumsupport.
Na labda vile ambavyo amezungumzia kwamba msaidia katika kuitangaza Tanzania kiuchumi, kiutamaduni, labda hili mnalipokea vipi?
Hilo ni muhimu sana kwetu. Unajua utamaduni wetu wa Tanzania ni utamaduni unaojulikana. Hiyo tutalifanya. Na kwenye utamaduni kuwafundisha watoto wetu ambao wengi wao wamezaliwa Europe, wamechukua utamaduni wa kule, lakini kuwarudisha kwenye utamaduni wa Tanzania, utamaduni wetu halisi wa hapa, kuwafundisha Kiswahili, kuwafundisha mila zetu, desturi zetu, heshima yetu ya nyumbani. Hayo tutayafanya, tutayatimiza.
Na kuna wenzenu labda kule wanaweza kaja kuwekeza ama na nyinyi wenyewe katika kikundi ambacho kimekuja mnasema hapa nyumbani ni kuirudisha pesa Tanzania pia.
Hiyo ni muhimu sana. Tumejipanga sana diaspora, nyumbani tunarudi kuja kuwekeza wengi, na kuna wenzetu tayari wako Tanzania wamekuja kuwekeza.
Okay. Labda la mwisho unawaambiaje sasa Watanzania kwa ujumla ambao kipindi cha nyuma walikuwa wanachukulia tu wale ndo washakuwa watu wa Ulaya, sasa hivi mnatambulika vizuri tu na serikali, labda unasemaje katika mawazo kama hayo?
Nadhani hatujawahi kusahaulika, tuseme kwamba wana diaspora nyumbani nyumbani, na tunakuja nyumbani na kila mara tuko nyumbani, na huu ni utambulisho zaidi. Mama ametupa heshima zaidi ya kututambua, tupate vitambulisho vya kutuwezesha kuja bila kero za kuingia nchini, sababu ni nyumbani. Ndio maana tunayazungumza mengi ya nyumbani, ndio maana tunampambania mama, tunaipambania nchi yetu. Kwa hiyo hatuna shaka na hilo, hapa ni nyumbani.
Okay, asante.
Asante sana.